Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, yajayo yanafurahisha. Kubwa kwa leo ni taarifa inosiki Kaze avamia Yanga apita na mastaa tano bora. Je, ni nyota gani hao wameweza kupandishwa na Cedric Kaze? Niweze tukusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama ya kengele, unakuwa mwanafamilia wa Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza kwamba kocha Cedric Kaze ameanza kuiandaa Yanga mpya isiyonunua mastaa wa nje baada ya kuweza kuvamia katika mazoezi ya timu ya vijana na kuwachukua nyota watano kuweza kuwajumuisha katika kikosi cha wakubwa, ambapo wataungana na kina Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, kina Yacouba Songne, Bakari Nondo Mwamnyeto na mastaa wengi ambao wako ndani ya kikosi hicho cha wana Jangwani. Cedric Kaze aliweza kuibuka kwenye mazoezi ya vijana wanaonolewa na kocha Saidi Maulidi, ukipenda unaweza muita SMG, ambaye alikuwa winga hatari wa timu hiyo, kisha kuvutiwa na baadhi ya vijana chini ya miaka 20. Baada ya mazoezi hayo, Cedric Kaze aliweza kufanya mazungumzo na Said Maulidi kisha kuongea na vijana hao na hapo hapo kuwataka kuripoti katika timu yake ya wakubwa. Cedric Kaze amewataka vijana hao kufanya mazoezi na kikosi A, na wale watakaoonyesha kubadilika kwa haraka ataendelea nao ndani ya kikosi hicho. Kocha Said Maulidi, mbali na kukiri kushtushwa na ujio wa kocha huyo ambaye hakutoa taarifa, amefunguka mazito juu ya mipango ya Cedric Kaze akisema ameanza kuandaa watakaokuwa na uzalendo na uchungu wa kweli na timu hiyo ambayo ina makao yake pale jijini Dar es Salaam. Wachezaji ambao Cedric Kaze amewachukua ni pamoja na Saidi Mashoto, yuko Nasri Ali, yuko Mohamed Msenda, yuko Omari Chibanda pamoja na Godfrey Samuel ambao sasa wanafanya mazoezi katika kikosi chake, ambapo kikosi hicho kiko kambini pale maeneo ya Avistown Kigamboni. Alisema baada ya kufika mazoezini, Cedric Kaze alitoa maneno mazito yanayolenga kujitofautisha na timu nyingine zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, akitaka Yanga iandae wachezaji wao wenye kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, Saidi Maulidi ambaye pia alifanya kazi na makocha mbalimbali alisema alichofanya Cedric Kaze ni kujitofautisha na makocha wengi, huku akimtaja Mwinyi Zahera ambaye kidogo alikaribia kutaka kufanya alichofanya kocha huyo wa Burundi. Nikimnukuu alisema kwamba unajua, kwanza hakutuambia kama anakuja, tulishtuka tu kuna ugeni, na alikuwa kocha mkuu ndani ya muda mchache aliokaa na timu. Cedric Kaze ameonyesha maono makubwa na huwa anafanya kwa vitendo. Mfano hilo jambo la kuwachukua wachezaji wa kikosi B aliwahi kufanya Mwinyi Zahera, lakini alikuwa anaigiza, hakuwa anakuja mazoezini. Kitendo cha kuja mwenyewe mazoezini kinasaidia kuongeza ushindani kwa wachezaji kujituma kwa bidii, wakijua siku moja na wao watacheza timu ya wakubwa. Hivyo naona nina kocha ambaye ana vitu vya tofauti kufanya timu yetu kuwa imara. Amesema sasa ameanza nao watano ambao watakwenda nao katika timu ya wakubwa, na kama kutakuwa na wale ambao wataonyesha kuendelea vyema na wale ambao hawatakuwa na ushindani zaidi atawarudisha na kuja kuchukua wengine, alisema Said Maulidi, ukipenda unaweza muita SMG, ambaye amewahi kucheza pale nchini Angola. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotaka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze tu kuaga nikwambia.